Wakati mzuri tena, wakati mwafaka kukutana mimi na wewe msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Bila shaka tukiwa tuko pamoja hivi, basi karibu sasa tuweze kuungana pamoja katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili tena. Mambo tunayozungumzia kwenye afya ni mambo ambayo ni muhimu kwako, aidha kukukumbusha ama kukutahadharisha, lakini pia kukufanya kwamba uweze kuchukua hatua kwa kwenda hospitalini ama kwa kufuata wataalamu wa afya wakupe ushauri. Lakini pia hata swala zima la kupima mara kwa mara ni muhimu kwako wewe uliye mtazamaji na msikilizaji wa AWR Tanzania. Karibu sasa tuweze kuungana pamoja. Mimi naitwa Hussein Karia. Siku nyingine tena ambao nimepata fursa nzuri ya kuwa na Daktari Mabula Mayongela katika kipindi kizuri cha Afya na Raha. Juma hili tena tunakwenda kuangazia dakika 30 za mambo mbalimbali ya afya. Juma hili nimetamani tukukumbushe jambo fulani ambalo umelisikia ukiwa mdogo, mkubwa na hata sasa hivi una mvi na likakukuta. Yes, ama halijakukuta, lipo mlangoni, kwa sababu wanasema kwamba kama jambo halipo basi linakuja. Hivyo lazima tuweze kuchukua tahadhari. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Karibu sana daktari, nimefurahi tena kuwa na wewe siku ya leo kwenye kipindi kizuri cha Afya na Raha. Tamanio langu nataka tuzungumze jambo ambalo ni pressure ya kupanda. Hivyo tu. Si mnaita kule high blood pressure?
Yeah.
Hiyo tu mimi ndio ambao natamani kwamba leo tuizungumze, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Yaani hata kama mtu alikisikia akiwa mdogo mpaka sasa hivi kipo na madhara yake ni makubwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni kushukuru. Na nimshukuru ndugu mtangazaji, mtazamaji pamoja na msikilizaji kwa kukaa na kutusikiliza. Swali lako ni zuri sana. Tatizo linaloitwa shinikizo la juu la damu au high blood pressure, kimsingi kitaalam zaidi tunaita hypertension. Hili ni tatizo ambalo ni kimsingi huwa linatupata kwa nyakati mbalimbali, lakini ni kitu ambacho naweza nikasema ni kitu ambacho mtu kikimpata mara nyingi huwa ni kitu cha kimya kimya. Hakisemi, na mpaka kikaanze kusema au kuonyesha zile dalili, ina maana kishaanza kuumiza viungo vingine vya mwili. Kwa hiyo shinikizo la juu la damu ina maana ni kwamba ule uwezo wa damu kwenda, ina maana ule msukumo wa damu unakuwa mkubwa kuliko ile kawaida ambayo imezoewa na mwili au kawaida ambayo tunayo. Na hili mara nyingi, ndugu mtangazaji, huwa linagundulika tu hospitalini na sio sehemu nyingine. Baada ya mtu kupima akaonekana kwamba kuna shida hiyo ya pressure, au kama itakuwa ni nyumbani mtu anacha kupimia pressure, basi anapima anaona kwamba pressure hii iko juu au iko chini. Na kwa mtazamaji, kwa wale ambao, kwa sababu ni elimu ngumu kidogo inayohusisha mahesabu na pengine inaweza siwe inayohusisha namba niseme, inaweza siwe rahisi kwa mtu kunielewa, lakini mara nyingi tukipima ukikuta pressure inazidi kuanzia 140 kwenda juu, ya chini inazidi 90 kwenda juu, basi huyu mgonjwa basi tutaangalia vitu mbalimbali, umri wake, tutaangalia na namna gani, kwa nini imepanda, cha kwanza. Lakini hicho ndo kinamaanisha kwamba ukikuta iko juu ya hizo ambazo ni za dunia nzima, 140 imezidi kwenda juu na ya chini imezidi 90, basi hizo ni namba. Lakini basi ni mshauri tu ndugu mtazamaji, akipata wakati aende katika kituo cha afya chochote kile ambacho kiko karibu na yeye, iwe dispensary, iwe health center, iwe hospitali, akajue ile pressure yake ikoje. Hata yeye ndugu mtangazaji na kusisitiza, ili wakati tunasema kwamba ni 140 unakuwa unanielewa, ili nikisema ni chini ni 90 unanielewa, na yule mtumishi wa afya atakuelekeza vizuri. Kwa hiyo tukirudi kwenye shinikizo la juu la damu, ina maana zinakuwa ziko juu. Na hili mara nyingi ni tatizo sugu. Ni tatizo sugu ambalo linachukua muda mrefu. Mtu anaweza akasema basi mimi ni ngumu kunipata, lakini hili tatizo huwa linajengwa kwa zaidi ya hata miaka 15 mpaka 20 ndio linaanza kujitokeza. Na katika hii shinikizo la juu la damu kuna kama aina tatu.
Kimsingi. Aina kubwa ya kwanza tunaita ni primary hypertension. 90% na hisi ndo zinaangukia hapo. Primary hypertension au essential hypertension ni kwamba hii ndo shinikizo la juu la damu ambalo chanzo chake hatujui ni nini. Yaani hatufahamu chanzo chake ni kitu gani. Kwa hiyo tunasema kwamba lakini kuna vitu vingi ambavyo tuna associate navyo kwamba inaweza ikawa kwa sababu ya kulisi, inaweza ikawa kwa sababu ya kuishi maisha ambayo sio yanayoleteleza vihatarishi, kwa mfano unene uliopitiliza, kula chumvi kupita kiasi, lakini pia kuwa na historia ya pressure katika familia, shinikizo la damu la juu katika familia. Hivyo vitu vyote ndo tunaviassociate kwenye hii. Lakini cha pili, aina ya pili tunaita secondary hypertension. Secondary hypertension yenyewe kidogo inawapata watu ambao ni wa umri mdogo, chini ya miaka 40, I mean, chini ya miaka 40, mainly 40 hardly kushuka chini. Hasa yenyewe ni jina tu linaitwa secondary, ina maana kuna kitu kinachoisababisha ile pressure kupanda. Kwa mfano, labda homoni hazijakaa vizuri kwenye mwili wa binadamu. Kuna homoni ambazo zisipokaa vizuri basi zinaleta pressure inakuwa juu. Lakini pia kuna mishipa ya damu ikiziba, kwa mfano mishipa ya damu ya kwenye figo ikiziba, basi inaweza ikaleta hii aina ya pili. Lakini hii aina ya pili ukitoa vile visababishi, ukishavitibu tu vile visababishi inapona kabisa. Hii aina ya kwanza ambayo hatufahamu basi yenyewe haiponi, lakini tu tunakupa dawa za kuweza kuiweka sawa ili maisha yaendelee. Aina ya tatu sasa tunaita white coat hypertension. White coat hypertension ni kwamba hii ni kama stress induced hypertension, kwamba mtu amekuja hospitali akiona koti tu, akiona mazingira ya makoti makoti hospitalini au mazingira ya hospitali, basi unakuta pressure yake imepanda sana, na ukimkuta sehemu nyingine tofauti na mazingira ya kituo cha afya hospitali, basi pressure yake inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo
Sasa hii si kila mtu anayo tu, kwa sababu kuna sehemu unafika unasema da, nilivyoona lile dude pale, yani limenishtua kweli kweli.
kimsingi ndio, lakini kuna mwingine ambaye anafika hospitali na hatishiki. Anafika hospitali hapati ule wasiwasi, na hii sio mara nyingi sana, na ndio maana hata namna ya kukugundua kwamba una pressure, sitakiwi kukupima mara moja nika conclude kwamba una pressure. Natakiwa at least nikupime mpaka at least mara tatu kwa siku tofauti tofauti, ili ni justify kwamba wewe kweli wewe una pressure. Ijapokuwa sasa labda kama umekuja na pressure ambayo imepanda juu zaidi na inakuletea madhara kwa wakati huo huo, hapo sasa tunaweza kusema kwamba kimsingi huyu mtu ana shida. Lakini hii ya kawaida basi inahitaji angalau mtu umwangalie kwa siku tatu au mbili, na sio kwa kusoma mamoja.
Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji, ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele hivi, ukiwa unaendelea kufuatana nami kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia AWR Tanzania katika kipindi kizuri cha afya na raha juma hili, tukizungumzia tu jambo hili la pressure ya kupanda ama high blood pressure wanavyosema hivyo wale wanaotoka kule ng'ambo. Kama ni hivyo basi, tuendelee kusonga mbele katika kipindi hiki. Naam, ninakurudisha hapa kwenye primary ama hii awali. Tunadhani kwamba sababu zake za undani ni zipi na makundi yapi wanakumbwa na hii awali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hiyo ya kwanza, sababu zake mara nyingi huwa tungejua sababu ingetibika. Kimsingi katika matibabu au katika kwetu sisi wataalamu wa afya, tukishajua tu kozi, kitu ambacho kinaitwa sababu au kitu ambacho ule mzizi wa tatizo, tunaamini kwamba tukishautoa mzizi wa tatizo basi tumetibu tatizo. Lakini ni tofauti kwenye hii pressure ya kupanda ambayo tunaita primary au essential, ni kwamba chanzo chake hasa hakijulikani, lakini kunakuwa na vihatarishi au visababishi ambavyo vinaleteleza. Moja ni kuwa na historia katika familia. Historia ya pressure ya kupanda, hypertension katika familia. Hiyo ni kisababishi mojawapo, kwa maana kwamba vile viini vyako ambavyo umevirisi kutoka kwa wazazi, zile genes, Genetic makeup ambazo zimesababisha hawa wazazi wakawa na ile pressure, basi tunaamini pia umevilisi. Kwa hiyo unakuwa na uwezekano mkubwa wa kuja kuipata na wewe. Lakini mbili pia umri wa kuanzia miaka 40 kwenda juu. Hii sasa inakuwa tunaihusisha na lifestyle au mfumo wa maisha. Kwa mfano mimi labda niseme na miaka 30. Nikaanza mfumo wa maisha ambao nakula chumvi nyingi, sifanyi mazoezi, napata uzito mkubwa. Kwenye familia yangu pia kuna historia hiyo ya watu kuwa na shinikizo la juu la damu. Kwa baada ya miaka 50 mwili wangu kuhimili au mishipa yangu ya damu kukaa vizuri na kuhimili ile pressure ya kawaida, najikuta umepoteza. Kwa hiyo na uwezekano mkubwa wa kuja kupata hii shinikizo la juu la damu baada ya miaka 20 au 15 mbele zaidi. Kwa hiyo mbili tunaihusianisha na kitu ambacho tunakiita ni umri wa kuanzia miaka 40 kwenda juu. Tatu ni hiyo sasa niliyoisema, mfumo wa maisha. Mwili wako unakaa katika hali ambayo unakuwa hauna yale mafuta mabaya na kukuleteleza ile mishipa ya fahamu kupungua ile upana wake. Kwa sababu kadri unavyopungua upana wake, hiyo ni sayansi kabisa ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, amini kitu cha nne, ukitoa mfumo wa maisha huo, hii aina ya pili pia inaweza ikasababishwa na mambo kama unywaji wa pombe, kuvuta sigara, vinaweza pia vikaleta. Lakini pia kuna magonjwa mengine pia. Magonjwa ya figo, magonjwa mengine ambayo yanaweza yakaleteleza hicho kitu, magonjwa ya mishipa ya damu hii pia yanaweza yakaleta hizi shida, na hii aina ya kwanza ambayo tunaita primary hypertension, na ndo ambayo kimsingi inawakumba watu wengi zaidi kuliko ile ya pili na ya tatu. Na hii pia bahati mbaya sana huwa ni kimya kimya, kiufupi tunaita silent killer, kwa sababu kuigundua mpaka uende hospitali ukapimwe uambiwe imepanda. Na mara nyingi sasa huwa haisemi, haionyeshi dalili mwanzoni, lakini kimsingi unakuta kwa mfano hii ndo inayoua mifumo mingi ya fahamu. Kadri inavyopanda inaendelea kuua figo zako kidogo kidogo, yale machujio ya figo yanapungua yanapungua yanapungua. Maana ikienda figo ni kama zinachukua ile pressure. Sasa wakati ikienda kubwa inaua baadhi ya machujio, kwa sababu yale machujio yanazungukwa na nini? Na mifumo ya damu na vishipa vidogo vidogo. Ikienda kubwa inapasua, machujio yanakufa. Kwa ndivyo ambavyo unakuta mtu anapata pia figo zimefeli kwa sababu ya pressure ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo imeua zile nephron mpaka ambavyo hawezi kuchuja tena damu. Lakini pia inaua moyo. Ndio unakuta mtu moyo umefeli kwa sababu umepanuka kwa sababu ya au umepanuka. Ni kama mtu anayepiga gym kwa sababu moyo una pump damu kwa nguvu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupump damu kwa nguvu, ule ukuta wa moyo unaongezeka. Sijui ndo lugha sahihi, unaongezeka. Kadri kutanuka, kwa Kiswahili kidogo kutanuka ni kitu kingine, ukikileta kwenye sayansi inakuwa ni kama kitu kingine. Lakini moyo ule ukuta, kwa pressure inachokifanya ule moyo ukuta unakuwa unanenepa, labda niseme hivyo. Kadri unavyonenepa kile chumba cha ndani, kwa sababu ukiwa unanenepa kuja ndani na huku unanenepa, kile chumba cha moyo cha kukusanyia damu kinapunguzwa. Kwa hiyo moyo utakuwa unapokea damu kidogo sana na unasukuma kidogo. Kwa mwisho wa siku huu moyo utafeli, utashindwa kufanya kazi vizuri, utafeli. Lakini pia ina asili, unaweza ukaathiri ubongo, mtu akapata stroke, ikipanda inaweza ikashuti, mtu akapata stroke, ikaathiri macho. Lakini pia inaweza ikapasua pia mishipa mingine ya damu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii pressure ni mbaya kimsingi. Na mimi nashauri wananchi, ukienda ukipimwa, Ukaambiwa una pressure ya kupanda, na mimi nashauri watafute taarifa sahihi kwa wataalamu sahihi. Kwa sababu kuna wengi ambao wamekataa dawa kwa sababu wanatumia vitunguu saumu, kuna wengi ambao wamekataa dawa kwa sababu mbalimbali, na mwisho wa siku basi unakuta anaanza kusafisha figo, unakuta anapata stroke, unakuta moyo umeshafeli, unakuta macho hayaoni kabisa. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo na hivi mpaka mtu akaanzishiwe dawa, ina maana daktari amejiridhisha kabisa kwamba hii kwa mabadiliko tu ya mfumo wa maisha hawezi kupona mpaka achanganye na nini? Na dawa. Kuna muda ikifikia sehemu fulani mfumo wa maisha tu hautoshi kukufanya wewe usipate madhara. Kwa hiyo inabidi utumie mabadiliko ya mfumo wa maisha, kama ni kupunguza chumvi, kama ni kufanya mazoezi, kama ni kula hizo vitu vya asili na vitu vingine, ujumlishe na dawa ambayo inakusababisha ile pressure ikae katika wastani unaotakiwa. Sasa hapo ndo watu wanafeli, wakati gani anatakiwa aende akafanye hivyo na wakati gani ambavyo anatakiwa atumie tu haya mabadiliko ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba na washauri wakatafute zile taarifa sahihi, na akishauriwa na daktari aelewe, na kama kweli hii ni presha ambayo ni ya kupanda, ambayo ni mbaya, mimi huwa natumia mfumo mmoja wa kumwambia mtu kwamba nikijiridhisha kwamba ni hii ni hypertension, utatumia dawa mpaka utakapokufa. Kwa maana kwamba sitaki kumfariji.
Na ndio nilipokuwa nakuja huku kwamba je, kuna matibabu kisha kumbwa na changamoto hiyo?
Matibabu ndo hayo yapo. Lakini sio kwamba ya kutibu, sio kama malaria kwamba utatibiwa afu ukimaliza ile dawa ya mseto au ukimaliza ile dozi hutaendelea kunywa dawa. Hapa tunaweka ile pressure iwe vizuri. Kwa hiyo tunaita once for life. Ukianza mpaka utakapokufa. Unless daktari sasa ajiridhishe kwamba hii kitu bwana ilikuwa sio, labda sababu zilikuwa zingine ambazo labda ni secondary hypertension. Labda mtu alikuwa na goita ambayo inatema ile homoni zile mbaya, sumu. Sasa goita labda imeletwa, imewekwa vizuri, imetolewa, pressure zake ziko vizuri. Lazima daktari ahusike katika maisha yote na namna ambavyo wewe utakavyoacha dawa. Sio mtu unaacha dawa kwa sababu umeona unakunywa dawa na umepima mara mbili tatu wakakwambia iko sawa, unaweza ukaacha dawa. Unaacha dawa kwa sababu dawa zilikuwa zinaiweka sawa. Sasa ukiiacha ina
Tuje hii ya pili. Hii ya pili kwamba sababu za hii ya pili na namna ya kuiepuka, hatimaye tutaelekea ile ya tatu.
hii ya pili secondary hypertension na ile ya tatu kimsingi zenyewe hazina sio, kwanza sio nyingi, wagonjwa wake sio wengi. Secondary hypertension na namna ya kuiepuka au namna ya kuitibu yenyewe ni kutoa tu kile chanzo. Ukishakitoa, kwa mfano labda kuna homoni mbaya ambayo inatolewa, sasa ni kuhakikisha ile homoni haitolewi, au kuna ule mshipa wa ateri kwenye figo umeziba au umeziba ambao hauleti vizuri damu, sasa ni kuuzibua. Kwa hiyo hii ya pili mara nyingi yenyewe ni ukishatibu tu, kwa sababu chanzo, kazi kubwa ipo kwenye kutafuta chanzo, na inapata watu ambao ni wa umri mdogo, kuanzia miaka chini ya miaka 40. Lakini hii nyingine pia inapata hii white coat ya hypertension na yenyewe sio issue, maana mtu akija tu akitoka basi imeshaisha. Na ukimkuta ukimpima eneo lake la kawaida unakuta yuko normal. Na yenyewe mara nyingi haihitaji intervention, yenyewe ni counseling tu na kumkamu mtu ili aone kwamba mazingira ya hospitali pia ni mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hizi hazina issue, lakini issue kabisa ambayo ni tatizo na ni janga la kitaifa ni hii ya kwanza ambayo sasa kwa tafiti nyingi pia, bahati mbaya zamani tulikuwa tunajua inawapata tu watu wa mjini, mpaka sasa inawapata mpaka wa kijijini.
Ya, na watu wa mjini, lakini pia hata watu ambao umri wao umesogea.
Umeenda.
Unakuta mtoto ni mdogo anakumbwa na tatizo la pressure ama shinikizo la juu la damu.
Yeah.
Hivi Hebu kazia hapo. Wewe ni mtaalamu wa afya na umezungumza tu vizuri kwamba daktari anahusika na maisha ya watu hasa kwenye nyanja ya afya kweli kweli. Hebu likazie hapo. Kwa nini imekuwa hivi? Mtoto mdogo tunasikia na pressure. Zamani ilikuwa hivyo. Sisitiza mambo muhimu ya kuzingatia hapo, kwa sababu si wote ambao wana pressure watoto wadogo. Kuna anayetusikiliza na kutazama anataka ajifunze, achukue hatua ili lisitokee kwa mwanae.
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi mara nyingi hii pressure ambayo inawapata watoto wadogo au watu wenye umri wa chini ya miaka 40, au niseme sasa niwe mara nyingi research nyingi zinasema au tafiti nyingi zinasema chini ya miaka 30. Labda nije kwenye uhalisia kabisa, labda kuanzia miaka 30 kuja huku chini, mara nyingi kunakuwa na kisababishi. Ndio maana zinaitwa secondary hypertension. Ina maana yenyewe sio primary cause, lakini yenyewe imesababishwa na kitu fulani. Ndio maana unaweza ukakuta labda figo zimefeli huyu mtu. Watu ambao wana shida za figo, nephrotic syndrome na vitu vingine, unaweza ukamkuta pressure zake ziko juu, sio kwa sababu ya kitu kingine, ila ni kwa sababu ya figo zake. Na kuna utafiti mmoja nahisi unaendelea Dar es Salaam kwamba wamechukua watoto wengi wa umri mdogo wakawakuta wana pressure. Sasa naendelea kufuatilia pia kwa sababu haya mambo yanaenda na tafiti ili tuweze kujua. Kwenye utafiti ule wamezungumzia sana kwamba watoto wadogo sasa hivi pia wana unene uliopitiliza. Unene uliopitiliza kwa maana kwamba mtoto mdogo unakuta na kilo nyingi sana ukilinganisha na urefu wake. Uwiano wa urefu na kilo zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ukimpima pia na pressure inakuwa iko juu. Kwa na yenyewe tunasubiri uwe rasmi alafu tuone kwamba wataalamu wanasemaje, kwa sababu haya mambo yanaenda na tafiti. Lakini mara nyingi hizi ambazo zinatokea katika umri mdogo kama nilivyosema chini ya miaka 30 basi lazima kuwepo na chanzo. Kama hivyo uzito uliopitiliza labda umesababishwa na hawa watoto hawafanyi kazi, wanakula sana muda mwingi, hawafanyi mazoezi, hawafanyi nini. Ukija huku labda na shida ya figo, na shida zingine, shida za kihomoni au ile vichocheo vya mwili, kuna vingine ambavyo vinasababisha pressure ipande. Kwa hizi nyingi kwa watoto wadogo au kwa umri mdogo zinavyotokea, basi zinakuwa na chanzo. Na bahati nzuri sasa hizi za hii ambayo tunaizungumzia, ukishatibu tu chanzo kakiondoa, huyu mtu anapona. Lakini hii ya kwanza ambayo tunaita essential hypertension au primary hypertension, yenyewe haiponi kwa sababu chanzo chake hatuelewi. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tunasema, na bahati mbaya inakuwa iko kimya kimya, inaendelea kuua viungo vya mwili taratibu mpaka mtu akaanza kuhisi kichwa kinamuuma, macho hayaoni. Na maana ukihisi kichwa kinauma, ina maana ishaanza kushughulikia kichwa. Ukihisi macho hayaoni, ina maana inapiga macho. Ukihisi mkojo hautoki vizuri, ina maana ishaanza kupiga figo. Ukihisi mapigo ya moyo hayaendi vizuri, inaanza kushughulika na moyo. Wakati mwingine inasababisha mpaka moyo unafeli, mtu anavimba mwili, mtu hawezi kulala tena bila kuweka mto, maana maji yamejaa kwenye moyo, anakohoa tu, pata vikohozi vya usiku, mtu hawezi kupandisha ngazi kwa sababu pumzi inakata, kifua kinabana. Kwa hiyo ina impact kubwa, na bahati mbaya sana mtu asipowahi na kutibu, ina matibabu yake mara nyingi ni gharama kubwa, kwa sababu ni matibabu ya maisha yote. Pili, madhara yanayosababishwa mara nyingi huwa sio madhara ya kurudishia, ni madhara ambayo mtu hawezi akayarudisha, kwa maana kwamba huwezi ukayaponyesha, ni makovu ambayo hayaponi. Kwa kinachofanyika sasa, huyu mtu tunazuia asiendelee kupata madhara zaidi na kuumiza sehemu kidogo iliyobakia. Lakini kitu ambacho kinaharibu zaidi ni kwamba Watanzania wengi tukianza matibabu, aidha kwa sababu ya uchumi, aidha kwa sababu ya kuacha tu, kupuzia, basi unajikuta huyu mtu sasa hahudhurii kliniki, hafati masharti ya chakula katika mfumo, Na wala hajali chochote, na mwisho wa siku basi unakuta inasababisha madhara zaidi na hata kifo
Tunaelekea ukingoni hivi, wito wako ni nini na hatua gani za kuchukuliwa? Zaidi sana nataka tulemee kwenye kuepuka kupata huu ugonjwa. Kinga ni nzuri kuliko tiba.
kabisa. Ndugu mtangazaji na mtazamaji, wito wangu katika hili, hasasa katika haya magonjwa ya shinikizo la juu la damu, wito wangu ni kwamba moja, tunatakiwa tuwe na tabia ya kwenda kufanya check up au kupima afya zetu. Na vipimo hivi, bahati nzuri, pressure haiumizi. Sio kama utachomwa sindano au utafanya nini. Unawekewa tu kitu hapa, utapimwa na mtaalamu wa afya atakushauri kwamba hii pressure iko sawa au haiko sawa.
Hivi karibuni mlifanya wiki ya Pasiansi SDA Hospital. Mlikutana na changamoto hizi?
Ya, nyingi sana. Tulikutana na changamoto hizo nyingi sana, na kwa upande wa wagonjwa ambao walikuwa kwenye idara ya magonjwa ya ndani, kwa maana ya internal medicine, almost karibia 20% wengi walikuwa ni wapya, ijapokuwa waliokuwa wanakuja pia kuna wale ambao tayari walikuwa washagundulika, lakini wapya tu ni takriban 20% kwa analysis ambayo tumeifanya. 20% ina maana kati ya watu 10 wawili wanayo. Kwa hiyo ni namba kubwa ambayo pia inashtua. Kimsingi hizi data tutaziwakilisha kwa mamlaka husika, wataziangalia.
Asante sana. Ni Mabula Mayongela. Huyu ni daktari ambaye pia ni mkurugenzi wa hospitali ya Pasiansi SDA ambayo iko hapa jijini Mwanza, akitupeleka kufahamu mambo ambayo ni muhimu ya kukumbushwa, kuyazingatia na kuchukua hatua. Mzazi, mlezi na sisi ambao tunajitegemea, watu wazima tunajitambua, ni vizuri kwenda kupima afya, lakini pia kuchukua hatua zinazoelekezwa na wataalamu wa afya kuhusiana na magonjwa haya. Nikomee hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Mimi naitwa Hussein Karia. Kama nilivyokuambia, nilikuwa na mtaalamu wa afya, tumejadili jambo muhimu. Kwa maoni na ushauri, tumia nambari ya 0759 0051 27. Hadi tutakapokutana juma lijalo, wakati mwema.